Taarifa kuu. Lakini sasa mtazamaji, tunaungana naye Crispin Otieno kutoka kaunti ya Kisii ambaye anazungumza na wakazi kuhusu hatua ya rais kuweza kuvunjilia mbali ama kufutilia mbali baraza la mawaziri hapo jana. Wakazi wa Kisii wanasema nini? Crispin Otieno.
Naam, nipo katikati mwa mji wa Kisii katika mzunguko maarufu wa Capital ambapo tumefika hapa kuzungumza na wananchi kutokana na kile ambacho Rais William Ruto alikifanya kwa kuvunja baraza lake la mawaziri, baraza ambalo la mawaziri ambalo limehudumu kwa muda mfupi katika historia ya kitaifa. Na hapa nilipo nipo na wakazi wa kaunti hii ya Kisii. Tunakumbuka pia kaunti ya Kisii ndiko anakotoka waziri ama aliyekuwa waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Nataka tu kupata hisia zao kama wakazi wa kaunti hii ya Kisii, watuambie wao kile ambacho kilitokea hapo jana wanazungumziaje, na je, mwelekeo wa taifa utakuwa ni upi? Karibu, tuambie unaitwa nani?
Haya, kwa majina anaitwa Humphrey, mimi ni mkazi wa Kisii. Kwanza ningependa kushukuru rais kwa kile ambacho alifanya jana, lakini hao wawaziri ambao waliweza kufuta kazi, mimi naona si solution kwa shida yetu tuko nao kama nchi. So kitu anafanya rais angefanya kitu ya mzuri ni ile angelisaini kazi, tuende uchaguzi mzuri, because kufuta mawaziri because wamekuwa wakifanya kazi na wao. So ile shida yenye waziri nini, rais ameshindwa kufanya kazi, alafu anachukua hizo lawama kwa mawaziri eti anawafuta kazi, na hao ni watu waliwachagua yeye mwenyewe. So rais alisign, tuende tupige kura vizuri, tuchague viongozi ambao tunataka, ambao wanajua kitu wanafanya.
Asante sana. Pia hebu tunaye pia mzee mwingine hapa, tuambie unaitwa nani, alafu maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho kilijiri katika ikulu ya rais?
Kwa majina ni Pastor Kali wa Bongo Nyabondo, na yale ambayo yalitendeka jana, ile jambo ambayo ninaweza sema na ningeweza si rais akuwe na courage, akuwe man enough, avute kila mtu, a dissolve the entire government kuanzia wabunge na vile alifanya mawaziri na itishe uchaguzi jinsi ilivyofanyika huko UK na ikafanyika huko France, na nchi hizo ziko na amani, kwa sababu zile shida ambazo sisi wa Kenya tunapitia tunaona kama tumechoka, na hii ni kama kuvuta mawaziri, ni kama it is like kufukuza nyani na wale nyani wengine wanarudi tu, yani the same forest same monkey, mambo zitaendelea tu kawaida. Kwa hivyo ile kitu ambayo angefanya kama rais, kama nataka kusaidia Kenya, idadi kubwa ya wananchi ambayo wanatabika ni Gen Z, na hawa Gen Z ndio idadi kubwa ya kupiga kura. Walipiga kura wakiwa na matumaini ya kwamba rais mwenyewe William Ruto atawashughulikia, na miaka tunaenda kuingia kwa mwaka wa tatu, hakuna chochote ambaye yeye kama rais anaweza tuambia kama Gen Z, ili tukue convince ya kwamba rais anatufanyia kazi. Jambo la mwisho nikimaliza ni ya kwamba rais kama anataka kusaidia nchi ya Kenya, yeye mwenyewe hakuna vile anawacha hata mtu kama Musalia Mudavadi. Yeye pia alikuwa waziri, na kama mawaziri walivutwa, katiba, hakuna katiba ambayo inasema kuna prime cabinet secretary. Hiyo ni yeye alifanya kama executive order, na kama amewavuta kazi, hata Musalia Mudavadi aende nyumbani na tubaki na Ruto na tubaki na Gachagua, na tunapo baki kama hivyo, alete mawaziri ambayo hata Gen Z watakuwa included, wale ambao wanajua kufanya administration, si politicians. Asante sana Bwana Crispin.
Shukrani. Shukrani sana. Wacha tupate kauli ya vijana pia. Wewe kama natumai wewe ni Gen Z. Wewe kama vijana uliona kile ambacho kilikuwa kinajiri katika taifa letu, kile ambacho kilitokea hapo jana, maoni yako ni yapi kama kijana?
Kwa majina naitwa Bivo Nomari, na kwanza kabisa kongole kwa rais wetu nchi ya Kenya kwa kuweza kutupilia mbali mawaziri ambao walikuwa wamemfeli kweli kweli katika wizara mbalimbali. Haswa mimi kama kijana na mwanaspoti vile vile namshukuru kwanza kwa vile ukiweza kuangalia wizara ya michezo imekalishwa pamoja na wizara ya vijana, jambo na ambalo limeweza kurudisha vijana nyuma. Kwa hivyo jambo la kwanza kabla mheshimiwa rais hajaweza kuwateua tena mawaziri wengine, aweze kuangazia kusplit wizara ya sports iwe different na wizara ya vijana iwe tofauti, ndiposa vijana wapate kazi. Kuna mipango kama ile iliyokuwa katika serikali iliyopita kama kazi mtaani, ni baadhi tu ya mipango ambayo ni mizuri kwenye vijana wetu ambao wanaweza kujituma huku nje. Na anapoanza tena kutafuta kuunda serikali upya, ningeomba pia parliament iweze kuwa dissolved au wabunge waende nyumbani, tuweze tena kuchagua viongozi wengine wapya, kwa sababu ni mwamko mpya. Hatutaki tena mambo ya repetition. Kama Siku kama tatu hivi ambazo zimepita tumemwona Mheshimiwa Richard Mwabikwanga vilevile akiweza kuzungumzia vijana.
Asante sana. Wacha tuzungumze na mwingine hapa. Tuambie unaitwa nani? Wewe kauli yako ni ipi kuhusiana na jinsi ambavyo taifa linaelekea?
Kwa majina ni Cosmas Okinyi, nafanya kazi Kisii. Nimeona Ruto alifanya kazi mzuri jana, ndio vijana wafanye wapate kazi. Vijana wamekosa kazi. Sina mengi ya kusema, asante.
Asante sana. Aha, tuambie maoni yako kama kijana.
Kwa majina naitwa Silas Mugadia. Kwa maoni yangu kuwa president amefanya kitu ya maana kutoa cabinet. Lakini pia inastahili mambo na bunge aiwaachie uhuru wa bunge ifanye kazi yake. Unajua sasa imekuwa kwamba executive is leading the legislature. So tunaomba kwamba bunge waweze kufanya kazi yao na waweze kusikiza pia wananchi. Wananchi sisi ndio tuliwapea kura, lakini kwamba imefika mahali wabunge wanasikiza rais kuliko vile wanavyosikiza wananchi. So tunaomba pale wafanye kitu.
Asante.
Ni hayo tu.
Kuja. Jina?
Kwa majina ni Douglas Nyamongo, ni mfanyabiashara wa hapa Kisii. Kitu ya kwanza ni kumshukuru Rais kwa sababu ameweka wale ambao hawako wanatakikana, amewaweka nje. Kitu ingine ya pili ni wakati ataenda kuchagua hao mawaziri wengine, aangalia asilete wale ambao tulifuta kazi ya mtu alikuwa anawania kitu fulani, tumemfuta kazi, yeye ndiye anamweka kwa kazi tena. Hiyo nayo angalie kabisa. Nashukuru.
Asante sana. Aha, maoni yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Chrysanthus Obae. Mimi ni mkaaji wa hapa Kisii. Rais alifanya kitu kizuri sana kuwafuta hao mawaziri, na tunaomba aondoe Mudavadi ndio mawaziri wachaguliwe upya. Asanteni sana.
Asante sana. Pia tunaye mzee hapa, nataka nipate kauli yake.
Kwa majina mimi naitwa James Onduso Matara kutoka eneo la kaunti ya Kisii. Mimi nasema ya kwamba rais alifanya kitu cha maana kuwaondoa wale mawaziri wote, kuwafutilia mbali wakaenda nyumbani. Sasa ningependa achague mawaziri ambao aangalie sura ya kitaifa. Watu waende, ndio watu wale ambao wako na ujuzi na maarifa mbalimbali wateuliwe ili kusikilia hizo nyadhifa mara moja. Na ikuwe nikiwa ya kwamba wale wazee wote ambao wamepitisha miaka 55 waende nyumbani, waajirie vijana nafasi ili wapate kazi na angalau nao wafanye kazi. Mnasema ya kwamba vijana vijana vijana, watu wamesoma wako na vyeti, lakini sasa hao vijana hawana kazi. Mtu ana retire. After retiring, then he's also appointed to another job. That thing is really discouraging the young people. Thank you so much.
Pia wacha nipate kauli ya mama ambaye yupo hapa, pia aweze kutuambia, wewe kama mama uliona kile ambacho kilijiri hapo jana, mawaziri wote kufutwa kazi. Unahisi alifanya jambo la maana kwa mtazamo wako na mwelekeo sasa utakuwa vipi?
Alifanya jambo ya maana jana, sababu hakuna haja uweke marafiki kuwafurahisha na unaumiza Wakenya. Nadhani Ruto, nyamaza. Ruto amerudi kwa senses yake. Alikuwa anafurahisha marafiki akiumiza wake. Kupeleka waziri nyumbani kwanza, nani Kindiki aenda lime mira Meru. Mudavadi atoke kwa ofisi juu nini yake iko kwa katiba. Kazi yenye amepewa sio yake. Ruto amefanya kitu kizuri sababu hao waziri wamemzunguka. In fact Ruto sio mbaya, wenye wamemzunguka ndio aba. Huwezi fanya urafiki ukiumiza watoto wako kwa nyumba. Amefanya kazi mzuri, waende nyumbani. Kila mtu aende alime na wanyang'anywe maskari, watembee bila security. Hao ni raia wa kawaida saa hii. Wakae bila maskari, watembee kama hao vijana wenye wamesimama hapa. Tukimalizana na hiyo, tunataka kutembea Kenya mzima kuangalia mawaziri wenye wanakula pesa au ni ma MP wenye wafanyi kazi kwa nini zao, tena wanaangushwa chini. Tukitoka hapo tunaingia kwa maseneta, tena wanaangushwa chini. Thank you very much.
Asante sana. Tafadhali malizia ndugu.
Haya. Shukurani. Nami naona rais amefanya kazi mzuri ile kuanzia kufanya kazi. Acha ikamilisha kufanya hii kazi. Kona kama hii Musalia Mudavadi, hii kiti sijui iko kwa katiba gani? Katiba yake ama katiba ya nchi yetu ya Kenya. Hii kiti ya Prime Minister itolewe kabisa. Na kabisa kabisa. Hatuitambui. Haisaidii chochote. Ni pesa yetu wanakula, mali yetu, ushuru yetu. Sasa anamsaidia peke yake na watu wake. Sasa sisi hatumjui, ndio ameanza kufanya kazi, acha ikamilisha vizuri. Tunaomba aikamilishe vizuri, tutafurahia, tutaandamana na yeye pamoja kama kitu moja. Habari ndio hiyo.
Haya.
Nami kwa majina naitwa Peter Sing'ombe, mkaaji wa Kisii hapa hivi. Mimi chenye rais alifanya, mimi kama mimi naona Ni hakikunipendeza kabisa, kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wanahudumia serikali kwa njia ambayo inayofaa, na rais pia mimi namuomba naye pia aweze kukaa na wazee wale ambao wameshahudumia nchi yetu ya Kenya, wamweleze jinsi ambaye anastahili kuongoza nchi yetu ya Kenya. Sisi kama Wakenya, sisi ndio tunaamua ya kwamba uchaguzi tutapiga ni uchaguzi gani. Asanteni sana.
Tafadhali time.
One thing I would like to address my president, Mr. President, congratulations for what you have done. The second thing, it is not yet. And I want to address one, Fred Okengo Matiang'i, wherever you are. Education is in a mess. You started this one. If the president is looking for somebody to work together with, you should come from UK and come back to Kenya and not even to Kisii. I want to tell you, Mr. President, there is nothing to negotiate about what you are doing. Just go ahead, clean the mess, calm down and clear everything.
Asante sana.
That's what you want.
Shukrani sana. Asante. Na Lulu, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii wa Kisii wakielezea tu kile ambacho wanaona itakuwa vizuri kama taifa ile ama kile ambacho kitafanya taifa liweze kuendelea ipasavyo.